Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na haki za binadamu LHRC imeendelea kutoa ripoti ya haki za binadamu ikiangalia hali ya haki za binadamu kwa upande wa Tanzania bara kwa mwaka husika tangu mwaka 2002, na hivyo kuifanya ripoti hii ya mwaka 2021 kuwa ripoti ya 20 kutolewa na kituo hiki. Kwa hiyo kwa miaka 20 mfululizo ripoti za haki za binadamu zilikuwa zikitolewa, ni umri mrefu. Na tumekuwa tukitoa ripoti hii pamoja na wadau wetu wa Zanzibar kwa upande wa Tanganyika pamoja na Zanzibar, upande wa Tanzania bara. Ripoti hii huwa ina nia ya kuainisha hali ya haki za binadamu nchini ikihusisha masuala mbalimbali yaliyofanyika kuimarisha haki za binadamu nchini na pia matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Mapendekezo pia tunayotoa kwa ajili ya kuboresha sera, sheria na utendaji katika jamii. Ripoti hii imegawanyika katika sura 8. Sura ya kwanza ikiwa ni utangulizi na sura nyingine zikionyesha hali ya haki za binadamu ikijumuisha uimarishaji na ukiukwaji wa taarifa hizo. Kwa taarifa hii huwa inakuwa na chanya na hasi. Chanya inaonyesha hali ya haki za binadamu zilizoheshimika zaidi, lakini hasi inaonyesha haki za binadamu zilizokiukwa zaidi. Taarifa hii inaonyesha hali ya haki za binadamu katika nyanja za kiraia na kisiasa, haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, lakini pia haki za makundi maalum. Mfano, mifumo ya ulinzi wa haki za binadamu za haki za jumla, haki za wanawake, haki za watoto, haki za watu wenye ulemavu pamoja na haki zingine za maendeleo. Sura ya 8 ya ripoti inazungumzia utekelezaji wa mapendekezo ya ripoti zilizopita. Ripoti hii ni matokeo ya taarifa mbalimbali zilizokusanywa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kutoka kwa waangalizi wa haki za binadamu walio nchi nzima, wasaidizi wa kisheria, taarifa rasmi kutoka taasisi za serikali, bunge, mahakama, jeshi la polisi, vyombo vya habari na asasi mbalimbali za kiraia, lakini pia na asasi zisizo za kiserikali zinginezo. Ripoti hii pia hutumia taarifa mbalimbali za kitaifa lakini pia za kimataifa, hasa zinazolenga kuelezea hali ya haki za binadamu hapa nchini Tanzania. Dhima kuu ya ripoti ya mwaka 2021 ni marekebisho ya mfumo wa haki jinai ili kulinda haki za binadamu nchini Tanzania. Inasema call for reforms of our criminal justice system to safeguard human rights. Aidha, matokeo ya ripoti ya mwaka 2021 yanaonyesha kuwa hali ya haki za raia na kisiasa ilizorota kidogo ikilinganishwa na mwaka 2020. Lakini haki jinai ilivunjwa sana. Haki ya kuishi katika mwaka 2021 iliathiriwa na mauaji yanayotokana na kujichukulia sheria mkononi, mauaji yaliyofanywa na vyombo vya dola, mauaji ya wenza, mauaji yanayotokana na wananchi kujichukulia sheria mkononi yaliongezeka kwa asilimia 6.8 ikilinganishwa na mwaka 2020, wakati mauaji yalichochewa na uchawi, mauaji yaliyochochewa na uchawi, imani za kishirikina na yenyewe pia yaliongezeka. Ni kwa asilimia 38.4 mauaji haya yaliongezeka pia. Kupitia ufuatiliaji wa haki za binadamu na ufuatiliaji wa vyombo vya habari, LHRC iliweka kumbukumbu za matukio 36 yaliyoripotiwa ya mauaji ya tuhuma za uchawi mwaka 2021, ikiwa ni ongezeko la matukio 21 ukilinganisha na mwaka 2020 ambapo LHRC iliweka kumbukumbu ya matukio 15 tu ya mauaji yanayotokana na imani za kishirikina. Adhabu ya kifo pia imeendelea kutolewa katika mahakama mbalimbali nchini Tanzania. Mwaka 2021 LHRC iliweka kumbukumbu ya matukio 24 ya adhabu ya kifo yaliyotolewa na mahakama, ambayo ni 6 pungufu kuliko yale yaliyoripotiwa mwaka 2020. Matukio ya kutoweka pia yalizorotesha haki ya uhuru wa usalama wa mtu binafsi katika mwaka 2021. LHRC iliweka kumbukumbu ya kesi 12 za watu walioripotiwa kuchukuliwa na watu wasiojulikana na kupotea mwaka 2021. Watu 12 walipotea bila kujulikana wako wapi.
Na katika mwaka 2021 Tanzania ilionyesha mabadiliko kidogo katika uhuru wa kujieleza. Tanzania iliendelea kushikilia nafasi ya 124 katika World Press Freedom Index ya mwaka 2021 au inaitwa Fahirisi ya Uhuru wa Vyombo vya Habari ya mwaka 2021 kwa lugha ya Kiswahili. Ingawa sheria na kanuni bado ni changamoto, hasa zile zenye vikwazo katika ufurahiwaji wa haki hii, ikiwemo sheria ya huduma za vyombo vya habari, the Media Services Act, sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 na sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui na mitandaoni, bado sheria hizo bado hazijabadilishwa, japo kuna wito wa kuzibadilisha. Serikali imetuita kutoa maoni, lakini bado ziko katika vitabu vyetu. Lakini LHRC iliweka kumbukumbu ya jumla ya matukio 7 ya ukamataji usio halali wa waandishi wa habari wakiwa katika kutekeleza kazi zao. Katika hali ya upatikanaji wa ufikiwaji wa haki na haki ya kijinai nchini Tanzania mwaka 2021, serikali na mahakama ziliendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na ujenzi wa ukarabati wa majengo ya mahakama, uteuzi wa majaji wapya, kuajiri mahakimu na matumizi ya tehama ili kuimarisha mahakama zinazotembea, yani mobile courts. Pamoja na jitihada hizo za upatikanaji wa haki, utafiti huu umebaini kuwa upatikanaji wa haki unawindwa na changamoto kadhaa ikiwemo rushwa ambayo ndio ilitajwa kuwa kikwazo kikubwa zaidi, na asilimia kubwa ya wananchi walioshiriki katika utafiti huu, asilimia 79 ya wananchi walioshiriki katika utafiti walieleza kwamba rushwa imekithiri sana. Lakini asilimia 48 walisema uelewa mdogo wa sheria, lakini pia kuendelea kutumika kwa lugha ya Kiingereza ilitajwa pia ni sababu ya kufanya watu washindwe kupata haki zao. Pia swala la gharama za uwakilishi wa kisheria, kukosa wakili asilimia 37 ilifanya watu wakashindwa kupata haki zao. Vile vile taratibu za muda mrefu za kisheria na taratibu ngumu na lugha ya mahakama pia, sio tu Kiingereza, hata kama Kiswahili, lakini lugha ya mahakama ni ngumu, vilisababisha watu wengi kukosa haki zao. Vile vile takriban theluthi mbili ya wahojiwa ambao ni asilimia 62 walisema uhaba wa watumishi wa mahakama ni tatizo katika jamii yao katika swala la upatikanaji wa haki. Hivi sasa idara ya mahakama inakabiliwa na upungufu wa wafanyakazi 4728, yani asilimia 46, ambao umeathiri utoaji wa haki kwa wakati. Katika hali ya haki ya jinai, mambo makubwa yaliyobainishwa kama changamoto katika utafiti huu ni kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu kabla ya uchunguzi kukamilika. Ni mtu anakamatwa kwanza alafu anawekwa kizuizini ndio anaanza kuchunguza. Baadaye wanamkuta hana hatia lakini ameshakaa kizuizini. Lakini vile vile ucheleweshaji wa upelelezi na kuahirishwa kwa kesi mara kwa mara, msongamano katika vituo vya polisi na magereza, matumizi mabaya ya mianya ya mashauriano au plea bargaining, ucheleweshaji wa kuwapeleka watuhumiwa mahakamani, ukiukwaji wa haki za wafungwa na mahabusu, ukosefu wa rasilimali za kutosha kwa ujumuishaji mpya wa kijamii wa wakosaji wa zamani na waliowekwa rumande, na kunyimwa dhamana kwa makosa ambayo yana dhamana. Yote hayo ni changamoto kubwa sana ambazo zimeonekana kwa mwaka 2021. Ripoti hii pia inaangazia hali ya haki za makundi maalum kama wanawake, watoto na watu wenye ulemavu pamoja na wazee. Ripoti hii kwa mara nyingine tena imejumuisha haki za wakimbizi pia. Ripoti inaonyesha kupungua kwa kiasi fulani kwa matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hata hivyo, tunahitaji kufanya juhudi zaidi kwani matukio bado ni mengi. Yanapungua kidogo kutokana na ripoti mbili zilizopita ya mwaka 2020 na mwaka 2019, lakini matukio bado ni mengi, ni namba imepungua kidogo. Takwimu za polisi za mwaka 2021 zinaonyesha kuwa jumla ya matukio 17,874 ya ukatili dhidi ya wanawake yaliripotiwa. Hii ni pungufu ya matukio 8,670 yaliyoripotiwa mwaka 2020. Takwimu za polisi za mwaka 2021 zinaonyesha kuwa matukio ya ukatili dhidi ya watoto yalipungua kutoka asilimia kutoka matukio 15,870 mwaka 2020 mpaka matukio 11,499 mwaka 2021. Hii ikiwa ni pungufu ya asilimia 27.5. Ni kitu kizuri kupungua, lakini ni kitu kizuri zaidi kama matukio yatakwisha kabisa. Aidha, haki zilizoripotiwa kukiukwa mwaka 2021 zinajumuisha Haki ya kuishi, hizi ndizo zilizovunjwa zaidi. Haki ya kuishi, ambapo matukio yaliyoripotiwa yalijumuisha mauaji yaliyotokana na wananchi kujichukulia sheria mkononi, mauaji yatokanayo na imani za kishirikina na uchawi, mauaji ya wenza na masuala ya afya ya akili ambayo yameendelea kuwa sababu ya vijana wengi kujiua. Uhuru wa kujieleza pia umeendelea kuminywa kutokana na utekelezaji wa sheria na kanuni zinazominya uhuru wa kujieleza. Uhuru dhidi ya ukatili pia, ambapo visa vingi vya ukatili wa kingono na kimwili dhidi ya watoto na ukatili wa wanawake vimeripotiwa. Vile vile ukatili dhidi ya wazee, haki ya uhuru na usalama ya watu binafsi, pale ambapo matukio ya ukamataji ovyo, kuwekwa kizuizini pia yameripotiwa. Vile vile kama nilivyosema hapo awali, kucheleweshwa kwa upelelezi na kunyimwa kwa dhamana. Uhuru wa kukusanyika na kujumuika, ambapo sheria na kanuni zinazuia uhuru wa kukusanyika na kujumuika kinyume na viwango vya kimataifa, pia hizi sheria ziliendelea kutekelezwa. LHRC inatoa rai kwa serikali, taasisi na jamii ya Watanzania kuendelea kulinda haki za binadamu na kuwawajibisha wale ambao wameshindwa kuheshimu haki hizo bila ubaguzi wa kidini, kichama, kijinsia, ili tuweze kufikia jamii yenye haki na usawa. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana washirika wetu wa maendeleo waliofanikisha uwezeshaji wa ripoti hii, na wamekuwa na sisi kwa miaka yote 20. Kwa kipekee kabisa nipende kuwashukuru ubalozi wa Norway. Naomba tuwapigie makofi, wako hapa hapa kabisa. Kaka yetu Victor yupo. Ubalozi wa Sweden, naomba tuwapigie makofi. Ubalozi wa Ireland, Finland, Ford Foundation na wadau wengine wa maendeleo. Kwa kweli wametoa fedha zao na rasilimali zao za walipa kodi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ripoti hizi zinaandikwa. Napenda kuwashukuru sana wageni waalikwa wote kwa kuendelea kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Nawashukuru sana Zanzibar, wadau wetu wa Zanzibar wameshirikiana nasi vizuri kwenye kuhakikisha kwamba ripoti inaandikwa hasa upande wa Zanzibar. Mwisho kabisa, ningependa kuwataka wote tuisome ripoti hii na kuichambua kila mmoja kwa ajili ya kuimarisha hali ya haki za binadamu hapa nchini. Ripoti hii iwe chachu ya mabadiliko ya hali ya haki za binadamu hapa nchini. Kila mmoja na namna anavyoguswa, basi afanyie kazi hii mapendekezo yaliyotolewa. Kila sehemu au kila sura au chapter tumeandika mapendekezo yetu, nini kifanyike, nani afanye nini. Kwa hiyo kuna mapendekezo. Hata mwananchi wa kawaida una mapendekezo yako. Usijichukulie sheria mkononi, usimpige mkeo, usimpige mumeo, usimnyanyase mtoto wako. Nawe pia una wajibu wako, lakini una wajibu pia wa kulinda haki ya watu. Usione mtu ananyanyaswa ukakaa kimya. Usione mtu anapata matatizo ukanyamaza tu. Una wajibu wa kutoa taarifa. Kwa hata mwananchi una wajibu wako pia wa kufanya, sio serikali peke yake. Kwa hiyo tukumbuke kwamba kuheshimu haki za binadamu ni jukumu letu sote, na maendeleo ya mtu binafsi na taifa yanategemea sana kuheshimiwa kwa haki za binadamu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.